Taharuki ya janga la korona limekuwa na changamoto na mafanikio yake katika maisha ya kawaida ya Wazanzibari. Pitapita za Zinjibar TV imetembelea soko kuu la Darajani ambalo mbali na kuwa kielelezo cha nchi ya Zanzibar ni kivutio kikubwa katika sekta ya utalii. Kipindi hiki kinaangazia utaratibu wa kudhibiti uingiaji watu sokoni hasa katika kipindi hiki cha janga la korona. Khadija Saidi Musa na Suleiman Kasim ni walinzi sokoni hapo, wanaelezea hali ya udhibiti na changamoto wanazokabiliana nazo.
Mara ya mwanzo walikuwa oga ile kwa wapima, ukiwaonyesha mashine, wengine wanaenda mbio, wengine wanaogopa, wengine ndio hivyo wanakuja, lakini sasa hivi wamekuwa wazoefu. Wanapoingia tunawapima, hawana hofu.
Hapa changamoto zipo, kama kuna wengine wanakuwa wakaidi, kwa sababu ukimwambia bwana huwezi kupita bila barakoa, yeye atatoa ugomvi kutukanana, na mwingine akachukulia kutokana na cheo alichokuwa nacho yeye au anachofanya katika sehemu ya serikali au uongozi, akachukulia kile cheo chake. Lakini sisi hatuangalii cheo, sisi tunaangalia serikali inavyotaka, kwa sababu hii swala sio la kwetu sisi, ili swala la serikali umetoa tamko hilo. Kwa hiyo haichagui huyu nani huyu nani, avae barakoa naye mikono na aingie sokoni.
Soko ni watu na huduma, na wahenga wanasema mazoea yana tabu, na kama ilivyo ada, ipo tofauti kati ya mjini na nje ya mji. Hali hiyo inazungumzwaje na wafanya biashara wa nje wa soko la Darajani?
Biashara zetu sisi zinatubana kufuata soko kote, kwa sababu sehemu nyingine hawajazoea mifuko kama hii, sehemu nyingine wamezoea yale mapolo makubwa ya cement yale. Ukienda kama Kwerekwe, Shimoni, huwezi kuuza mifuko kama hii. Wamezoea mifuko mikubwa mikubwa. Sasa mifuko midogo midogo wamezoea huku huku Darajani. Sasa hapo ndo kunakuja changamoto hapo ya kwenda soko nyingine kufanya biashara.
Zaidi watu wanaogopa ule msongamano, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukua vitu pengine vya wiki mzima wanakuwa ndani hawatoki, ambao kidogo wana uwezo wao, umeona eh? Lakini hawa ambao kidogo uwezo wao mdogo ndio wanapata kupenya penya. Kwa hiyo wakija huko wanatumia kidogo, tofauti na zamani kipindi kile ambapo hapana maradhi haya. Kwa hiyo maradhi yamechangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa biashara.
Zinjibar TV ikazungumza na mkuu wa soko la Darajani Shawal Abdurrahman Saidi ili kupata maoni ya soko, na nikamuuliza nini siri ya mafanikio hayo.
Tunatoa elimu kila muda, kwanza kwa wafanyabiashara, pili kwa wateja wanakuja sokoni, lazima wapate elimu, wafahamu nini maradhi na nini kinga. Hilo ndio mafanikio yetu. Tumewapa watu elimu sana, tunawasomesha watu sana, sababu mtu anaweza akaja lakini barakoa kati ya mfukoni, naambia hii kinga ya barakoa, na hii kwa sababu yako wewe mwenyewe binafsi. Unakuja sokoni unaweza kupata maradhi ukaenda nayo nyumbani, kusababisha athari ndani ya nyumba yako,
Mkuu huyo wa soko ameelezea pia malalamiko ya wafanyabiashara na changamoto zinazojitokeza ikiwemo suala la umimi na utumiaji wa vyeo au madaraka.
sababu hili ni agizo la serikali, si la mkuu wa soko wala manispaa. Anasema sawa bwana, mkubali. Na anakuwa naye barakoa anaenda kuchukua, lakini hapa hajakutokezea hata mtu mheshimiwa hata mmoja kwa akafanya kama hivyo. 80% wote wanakuja hapa viongozi wanafuata sheria, wala hawana vigezo kama mimi mheshimiwa nini, ala, anakuja vizuri, anaingia, anafanya biashara. Mwisho tu mtu ndo bwana mjitahidi, na anatupongeza kwa hizo jitihada zetu ambazo tunachukua.
Soko la Darajani maarufu Marikiti Kuu, na wanahistoria wanaliita Saida Matuka, limejengwa mwaka 1904. Ni moja kati ya kivutio kikubwa cha utalii ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana huko nyuma kwa kutokuwa na usafi wa kuridhisha, ambapo baraza la manispaa mjini limeamuru kufungwa kwa soko la jioni tokea mwezi wa Machi mwaka huu na kupelekwa Kijangwani ili kupunguza msongamano hasa katika kipindi hiki cha janga la korona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa mwanzo kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, FahariyaZanzibar.